Nafikiri kwamba kabla ya Mdoli kumuita mama yake, lakini pia Baba Joan kumuita mama yake mzazi kwa ajili ya kupata suluhisho la ugomvi wao, nafikiri kwamba walitakiwa kufikiria kwamba ni wazazi wa namna gani ambao wanawaleta hapa, kwa sababu walichokileta wamekuja kuleta matatizo. Kweli wameleta matatizo kwa sababu kama ni watu wazima ambao wanajua kwamba wao ni wakongwe kwenye ndoa, wameishi kwenye ndoa miaka mingi, walitakiwa kuja kutoa ushauri ambao labda unaweza ukawa na suluhu kwa upande wa watoto wao na sio kuanza kutetea kila upande. Yani mama wa Mdoli anamtetea Mdoli ya kwamba yuko sahihi na mama wa Baba Joan anamtetea Baba Joan ya kwamba yuko sahihi kwa kile alichokifanya, wakati Baba Joan mwenyewe anasema kabisa kwamba amemkosea mke wake Mdoli. Nafikiri kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kusuluhisha hili swala zaidi ya wao wenyewe kuweza kutambua ni wapi ambapo wamekosea waweze kujirekebisha. Kitu kama hicho hapo. Sasa hakikisha una subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, lakini pia kuna kitu ambacho Anova nataka nikuchambulie kuhusu hiki kinachoendelea kwa Baba Joan pamoja na mke wake Mdoli. E bwana, wote tumeona ni kwa kiasi gani Mdoli amepitia changamoto kubwa zaidi kuishi na Baba Joan kwa kipindi kirefu, na inaonekana hii sio sehemu ya kwanza tu ama sio mara ya kwanza kwa Baba Joan kumchiti Mdoli kwenye nyumba yake mwenyewe. Lakini pia kitu ambacho kimenikera zaidi ni kwamba pamoja na kwamba Baba Joan anamchiti mke wake, amekuwa akileta wanawake zake tofauti tofauti na kutumia kitanda ambacho yeye analala na mke wake. Hii imekuwa ni swala la kawaida kwake, na kitu ambacho kimeniumiza zaidi ni kwamba hata yeye anafahamu kwamba anachokifanya sio sahihi, kitu ambacho kinanifanya niamini kwamba kama anafahamu kwamba anachokifanya ni makosa makubwa, kwa nini anaendelea kufanya? Hapo ndipo nikagundua kwamba huenda mwamba akawa anateseka, yani huenda mwamba akawa ana kaugonjwa fulani hivi ambako kanamuhitaji yeye amchiti mke wake. Sasa sijui kaka ugonjwa kitaalam tutakahitaji. Nafikiri kwamba kama tungekuwa na namba ya Mr. Manyanya tungemuuliza, yeye ndo mtu wa pekee ambaye angetuambia kwamba kitendo cha kumchiti mke wako halafu unatambua kwamba unachokifanya ni kitendo kibaya kinaitwaje kitaalam. Sasa pia nafikiri kwamba kuna kitu ambacho mwanamke mama yao na akina Joani pamoja na Kisoda, nikimaanisha kwamba Mdoli amekosea. Kwanza kabisa nafikiri kwamba hakutakiwa kumleta mzazi wake, kwa sababu mzazi wake yeye anaweza akaonekana kwamba anatetea upande ambao ni sahihi kabisa na yuko sahihi, nampongeza kwa hilo, lakini anaonekana kuwa yeye ndo anayeleta vurugu na kuleta utengano zaidi kwenye hii familia, kwa sababu yeye ndo amekuwa akimshauri mtoto wake Mdoli kuhusiana na namna ambavyo anatakiwa afanye kuepukana na huyu mwanaume. Lakini kitu ambacho alitakiwa kukifanya nafikiri kwamba ni kukaa na kuzungumza vizuri na mtoto wake, amuulize ni kipi ambacho labda amekikosa kwake Mr. Baba Joan ama Thomas, ni kipi ambacho hakipati kutoka kwa Mdoli, na huenda kama angefanya hivi maybe hata sisi tungepata jibu la kwamba huenda Mdoli anamnyima baadhi ya vitu Baba Joan, nikimaanisha kwamba huenda anamnyima tunda, labda mwamba ananyimwaga, yani analalaga mzungu wa nne na mke wake. Huenda hiki ndio kitu kinachomfanya amletee wanawake humu ndani, lakini hapana. Kwa nini awalete ndani kwake? Kwa nini awalete kwenye chumba ambacho analala na mke wake wakati huko nje kuna gesti? Sasa hapo unaweza ukasema kwamba mwamba Mr. Baba Joan anafanya makusudi na kitu anachokifanya ni huenda ana akili ambayo kidogo imetinduka, akili yake haiko sawa, kwa sababu hawezi kujua kwamba anamkosea mke wake, anamchiti, halafu analeta wanawake zake ndani kwake, tena chumbani ambapo analala yeye na mke wake, kitu kama hiki hapa. Yes, lakini pia naomba nikupitishe kuhusiana na kitu ambacho nimeona kwamba itakuwa ni vema kama tutakichambua kwa umakini zaidi, ni kuhusu Lembua. Wote tunafahamu kwamba Lembua ana mtoto wa Mr. Kam, na Mr. Kam alimkataa kabisa, akamuoa nani? Akamuoa Sonia. Sasa imekuwaje Lembua na mtoto wake amepata nafasi ya kupendwa na Samundu? Na sio kumpenda tu Samundu, hapana. Samundu amempenda yeye pamoja na boga lake, na amependa ua na boga lake, amempenda yeye pamoja na mtoto wake. Amekuwa ni mara kadhaa akimletea Lakini bado Lembua ameonekana kumkataa. Hii inamaanisha kwamba Lembua bado anaamini kwamba Mr. Kam kuna siku atakuja kumfuata waishi kama jinsi walivyokuwa wakiishi zamani, lakini anatakiwa kujua kwamba Mr. Semendu ama Mr. Samundu ni mwanaume ambaye ni wa kipekee sana kwa upande wake, kwa sababu ni wanaume wachache ambao wanakubali kupoteza muda wao, wanakubali kutumia gharama zao kwa ajili ya wanawake ambao walishaachika, yani kwa ajili ya wanawake ambao wana watoto. Kitu kama hiki hapa nafikiri kwamba alitakiwa kukijua na alitakiwa kutumia ama kuchukua ushauri wa dada yake ya kwamba anatakiwa apokee zawadi kutoka kwa mwamba Mr. Samundu kwa sababu ameonekana kumjali, sio kuendelea kuwa na kiburi wakati maisha yake ni magumu. Kitu kama hiki hapo nafikiri kwamba alitakiwa kukifanya Lembua. Kama atafanya hivi, naamini kwamba huenda akaendelea kuwa na maisha mazuri na mwamba Mr. Samundu, lakini kama atakataa basi ataendelea kutangatanga hivyo hivyo, mwisho wa siku atakuja kupata mtoto mwingine na wanaume lingine ambalo halina akili kama Likam, linamzalisha alafu linamwacha, kitu kama hiki hapa. Lakini kuna namna ambavyo nafikiri umegundua mchezo mchafu ambao anaufanyaga Mr. Kam. Hapo mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa episode nilikuwa namuona Kam huenda maybe ametekwa kichawi na Sonia, labda yuko kwenye mahusiano na Sonia kwa sababu Sonia alitumia kauchawi kadawa kidogo kumnyunyizia mwamba ili aweze kumpenda kiasi cha kuweza kumsahau Lembua. Lakini kadri jinsi siku zinavyozidi kwenda nimepata kugundua kwamba mwamba Mr. Kam ni katabia kake, wala hakuna uchawi uliotumika kwa Sonia, ila tu ana mtindo huu hapa, yani ni kawaida yake kuchezea hawa wanawake. Akiona tu kwamba mwanamke fulani hivi ana kasura kazuri ama ana kaumbo fulani hivi ambako mwanamke wake ambaye anaishi naye hana, basi anakuwa anatamaki. Lakini pia nafikiri kwamba kama hatafanya maamuzi ambayo ni sahihi, nikimaanisha kwamba Lembua atakwenda kuishia pabaya zaidi, mwisho wa siku atakuja kujikuta anatengwa na dada yake kwa sababu ya mambo ya kijinga anayoyafanya, wakati ama hali ambayo yuko nayo kwa sasa anahitaji msaada zaidi, kipato anahitaji kiwe kikubwa kwa sababu ya kumlisha mtoto wake, kumvalisha mtoto wake. Sasa anapata bahati ya kupendwa na mwanaume mwingine Samundu, halafu anaichezea. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba kitakuja kumkosti kwa hapo baadaye. Lakini pia tumzungumzie huyu mwanamke ambaye imekuwa ni rahisi sana kuweza kutongozeka na mwamba Mr. Kam. Yaani ni siku ya kwanza tu tayari ameonyesha dalili za kumpenda Mr. Kam, kitu ambacho ni makosa sana. Nafikiri kwamba wanawake wana kitu cha kujifunza hapo. Yaani sio unakuwa unajirahisisha unapokutana na mwanaume kwa mara ya kwanza. Jaribu kuweka ugumu, yani jifanye ni mgumu. Ukifanya hivyo utamwaminisha mwanaume aamini kwamba wewe sio mtu ambaye unaingilika kiurahisi. Yaani kifupi ni kwamba wewe sio mwanamke ambaye una tabia mbaya mbaya. Hata kama tabia zako ni mbaya mbaya, unapenda kutembea na wanaume wengi, basi jifanye kwamba umekaza, yani jifanye unajua kuwakazia wanaume. Sasa angalia jinsi ambavyo huyu mwanamke amejirahisisha kwa Mr. Kam, kitu ambacho kitakuja kumkosti kwa hapo baadaye, kwa sababu tayari ameshaonesha udhaifu kwa mtaalamu Mr. Kam. Mr. Kam atajua ni wapi pa kuingilia, ni sehemu gani ya kumpigia huyu mwanamke ili aweze kumuingilia kivile anavyotaka yeye, kitu kama hiki hapa. Lakini cha msingi zaidi tuangalie kuhusiana na kile nilichokichambua pale mwanzoni kabisa mwa episode kuhusiana na Mdoli pamoja na familia yake hii. Tuliweza kuona mwishoni kabisa mwa episode ni kwamba mama wa Mdoli pamoja na mama wa Baba Joan ama Thomas walikuwa wakipigana makofi moja kwa moja. Hizi taarifa zikamfikia Mdoli pamoja na nani? Na Baba Joan. Sasa hatukujua ni kipi ambacho kinaendelea, ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya 8. Nafikiri kwamba ninaweza nikakwambia kile ambacho nahisi kabisa kwamba 60% kitakwenda kutokea episode ya 8 ni kwamba huu ugomvi utaisha pale tu ambapo mmoja wao ataamua kuondoka au wote waamue kuondoka humu ndani. Kama wataendelea kuishi humu ndani, wataendelea kupigana vibao na huu ugomvi hautakuja uishe kamwe. Lakini nafikiri kwamba huu ugomvi ungeisha pale tu ambapo Baba Joan alishindwa kuongea kitu chochote kile pale ambapo wazazi walikuwa wakizozana kuwatetea watoto zao, na wote tunafahamu kwamba Baba Joan ni mkosaji, hata yeye anafahamu kwamba huyu jamaa ni mkosaji. Sasa ni kipi ambacho amekifanya ama ni kipi ambacho alifanyiwa? Kwa sababu naona kabisa kwamba mwamba huenda anayoyafanya yanahusiana na kitu fulani, ama ni kaugonjwa ambako anako kwenye mwili wake, ama ni katabia ambako amekuwa nako, au ni katabia ambako amekarithi kutoka kwa ndugu yake mmoja tu, baba yake au mama yake. Kwa sababu mimi sina imani ya kwamba kuna binadamu ambaye anaweza akamchiti mke wake Halafu anatambua kwamba anamchiti mke wake na ni makosa anayoyafanya, halafu akaendelea kufanya hicho kitu tena. After all, hayo yote tulishayachambua. Nafikiri tukimalizia malizia hapa tuzungumzie kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Fasheni na Loi. E bwana, hakunaga mapenzi siku zote ambayo unaweza ukampeleka mtu ambaye unampenda jela hata siku moja. Sasa nafikiri kwamba Fasheni anatakiwa kujua kwamba alipowekeza mapenzi yake sio sehemu sahihi kabisa. Yani kifupi ni kwamba ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu, kitu ambacho hakiwezekani. Utakuja kuonekana mpumbafu, kichaa, taira ambaye alipelekwa Milembe akatoroka. Sasa ndo kitu ambacho kinamkuta Fasheni. Fasheni ni kweli kwamba amekuja kutolewa na Loi. Sasa ataamini kabisa kwamba Loi anampenda, wakati Loi amefanya hivyo kwa ajili ya huruma zake tu kwa mama yake na nani na Fasheni, kwa sababu aliogopa laana, labda mama anaweza akamlaani kutokana na kile alichoweza kumfanyia mtoto wake Fasheni kumpeleka jela. Lakini Fasheni kuna kitu ambacho anaweza akajifunza hapo, kwa sababu ya ujinga wake wa kuamini katika mapenzi amekuja kuingia kwenye hatari kubwa, na kama hatakuwa makini, nafikiri kwamba episode zinazofuata tutakwenda kumpoteza mwamba hivi hivi tukimtazama, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ni kipofu kwenye mapenzi, amekuwa haoni mapenzi sahihi yako wapi, amekuwa akiamini kwamba anapendwa wakati hapendwi. Na kwa sasa nikwambie tu chao.